Na mambo vipi? Karibu tena katika channel yako ya Sema Africa Media inayopatikana YouTube kwa jina hilo ambalo nimelitaja. Na leo tumekuja pande za Mpendae, pande za kujidai, pana bonge moja la restaurant ambalo laitwa Super Luxury lipo hapa, na pembeni yangu nipo na msanii ambaye anafanya vizuri vizuri sana katika viunga vya Zanzibar katika tasnia nzima ya comedy. Sasa kitu ambacho kimetufanya tufike hapa ni kuhusiana na bonge la show ambalo litafanyika kesho siku ya Jumamosi tarehe 10 ya mwezi huu wa Januari mwaka mpya wa 2026 ambalo litakutanisha wasanii mbalimbali, na lengo la kuja hapa ni kuja kuzungumzia masuala ambayo watu wamejipanga wao kama Super Luxury, watu nambari 1, alafu sisi nambari 2 kukurushia matangazo. Habari yako kaka?
Safi, mambo vipi?
Eh bana, mimi nipo vizuri na cha pili nimefurahi leo nimeonana na wewe Live kabisa.
Live. Asante sana.
Alafu kwanza hongera sana, unaipeperusha Zanzibar katika tasnia. Hongera.
Asante, asante sana.
Tutakuja kukaa tuzungumze.
Inshallah.
Lakini mimi leo nimekuja tupige story kuhusiana na hii siku ya show ya kesho ya Zanzibar Stand Up Comedy.
Stand Up Comedy, Right?
Eh bana, mmejipanga vipi? Hebu tuambie watazamaji kuhusiana na siku ya kesho. Karibu.
Tumejipanga kwa sababu hii ilikuwa toka mwaka uliopita 2025. Tulikuwa tuna plan hiyo. Request zilikuwa nyingi, yani maombi yalikuwa ni mengi ya watu kuona vipi linarudi lini jukwaa la uchekeshaji kwa upande wa Zanzibar. Kwa maana baada ya kuiona hii tukasema sasa turudi kivingine mwaka 2026. So hamu zimekuwa ni kubwa na tukaona sasa tuilete, japokuwa 2025 haikuwa na jina kama hili ya hii ya platform ambayo tuko nayo sasa hivi ambayo ni Zanzibar Stand Up Comedy. Ya nyuma tuko tunaita Kizunguzungu Stand Up Comedy. So sasa hivi tumebadilisha upepo kidogo.
Kwa nini umebadilisha upepo kutoka Kizunguzungu Stand Up Comedy sasa unaita Zanzibar Stand Up Comedy? Mtazamo wako upi sasa?
Okay. Swali zuri na nimekutana nayo maswali. Kizunguzungu ni platform, lakini unajua main key ni kupeperusha Zanzibar, bendera ya Zanzibar, kuiweka katika ramani nzuri. Kwa hiyo tumeona Kizunguzungu ukizungumzia mtu mpaka kujua kama imetoka Zanzibar inamhitaji nafasi nyingine. Lakini tukizungumzia Zanzibar Stand Up Comedy direct, mtu yoyote duniani sasa hivi Zanzibar tupo good, mtu anajua kama hii imetoka sehemu fulani. So tukaangalia uzito wake huo kwanza, lakini cha pili tukaangalia kuwa tunahitaji kuwapandisha hawa comedian. Kuwapa nafasi nzuri, kuweka sehemu nzuri haswa kwenye upande wa jukwaa. Kwa sababu kwenye upande mwingine wako vizuri, lakini kwa upande wa jukwaa pia wapo vizuri, lakini ile kusimama sasa na kuitetea sasa Zanzibar kwenye upande wa uchekeshaji imekuwa ni kipengele. Lakini kama unavyoona sasa hivi Tanzania bara kuna wachekeshaji wakubwa tu manguli wazuri, lakini Kenya wapo, Uganda wapo, why Zanzibar? So tukaona Zanzibar sasa tuna kila sababu ya kutafuta platform ama kuunda hichi kitu kiwe Zanzibar Stand Up Comedy, sio Kizunguzungu, kwa maana iwe official platform.
Okay. Haya, tuje kwenye upande wa wasanii, labda siku ya kesho mmejipanga vipi katika hawa wasanii ambao mtazamaji atarajie kuwaona?
Okay, sawa. Kwa siku ya kesho tuna msanii kama Bosco Magic. Katika orodha ya wasanii ambao watakuwepo ambao naamua ni watangaze. Kuna Bosco Magic atakuwepo kwenye stage, lakini pia atakuwepo Ibra Swaibu Jaje. Huyu ni kijana ambaye anatoka maeneo ya Jambiani. Yeye atawakilisha, atafanya jambo lake, lakini pia kuna kijana ambaye anaitwa Ubale, yeye kutoka Makunduchi. Sijui umeelewa. At the same time kuna kijana anaitwa Jomu Truth. Yeah, huyu ni kutoka hapa hapa mjini. Bila kusahau man of the match kila siku anapenda kwa hivyo Balehe atakuwepo kwenye stage, sijui umeelewa. Lakini pia Datu atakuwepo, ataungana na sisi kwenye stage na surprise nyingi. Kuna wengine ambao tunawaficha watapata nafasi siku ya kesho kuperform. Sasa kitu ambacho unabidi ukione, sisi hatujazingatia tu kuwa kwenye comedy tuwalete tu watu, lakini tuna ladha tofauti tofauti ambazo zimeunda, nyingine zimeunda Swahili ambayo tunaisema hii kutoka sehemu mbalimbali, ndio maana tukatafuta watu kutoka Makunduchi, Jambiani, mjini, wengine wana ladha za Pemba, watakuwepo kesho katika stage ili kutengeneza ile Zanzibar Stand Up Comedy. Kwa maana tukizungumza Zanzibar ni imeungwa na Unguja pamoja na Pemba.
Okay, sasa mimi nataka uniambie sasa katika maandalizi ya buffet, nimesikia kwamba patakuwa na menu la nguvu la buffet.
Menu,
Kazi yako wewe mtazamaji hapa ni watu wanacheka alafu wanakula.
Wanakula, yeah.
Ndio maana panaitwa Super Ipo maeneo ya Mpendae.
Luxury.
Hebu tuambie hapo kwenye maandalizi ya buffet pamekaaje, ili mtazamaji kama hajakata tiketi akate.
Achukue tiketi, right. Buffet la kwanza, mtu akianza kuingia tu hapa atakutana na surprise kuanzia welcome drinks.
Surprise.
Yeah, surprise.
Hiyo ni surprise.
Hiyo surprise.
Okay.
Akifika kwenye buffet tunahitaji mtu ale akae acheke. Yani unakula unagaragaza. Yani wewe ukishanunua ticket kazi yako subiri tu ujirambe. Bas ndio kitu ambacho tunazingatia. Lakini pia katika kitu ambacho nimekiona Super kama Super, tunahitaji sasa hivi kutengeneza watu wetu ambao wanajua wanaweza katupa thamani sisi ma comedian. Unajua mwanzo tulikuwa tunafanya comedian lakini almost tulikuwa tunalipisha watu interest 10,000. Kitu ambacho tulikuwa bado hakilipi. Ushanielewa? Sasa hivi show kusema ufanye mtu mmoja 10,000 haitomlipa msanii. Unajua wasanii wana kazi kubwa, kutengeneza material, kuja hapa akakuchekesha sio kitu kidogo.
Kitu kidogo.
Sijui umenifahamu. Na level ambayo tunaitengenezea ni level ya juu. So kwa kuliona hilo tumeamua kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kina thamani kwa msanii na hata yeye mwenyewe ambaye anakuja kutizama athaminike, kwa maana wewe unaolipa tiketi ukiacha kuwa unakuja kuburudika, utakula pia na utakunywa.
Utakula, utakunywa na utacheka.
Utakunywa Na utacheka.
Na utacheka. Bana, kwa kumalizia sasa Super, mimi ningependa uwashawishi watazamaji wa Sema Africa Media, yule ambaye anatuangalia sasa hivi hajakata tiketi, anatamani akate tiketi, nataka umshawishi sasa, alafu tuambie ni njia gani yeye anaweza kupata tiketi.
Tiketi, okay.
Na vile vile usisahau katika viingilio vya hapa kwenye hiyo tiketi.
Okay, sawa. Mimi niwaambie tu kwanza, kawaida Super sijawahi kufanya jambo dogo. Kwa historia yangu na vitu ambavyo navifanya. Kwa hiyo hili ambalo tunaenda kulifanya kwanza liko very, very exclusive. Na watu wote ambao watashiriki kesho wanakuwa very classic. Kwa mara ya kwanza tunaenda kutambulisha platform ambayo itakuwa ina classic na watu wake classic. Na ndio maana tuna buffet, tuna drinks, tuna sehemu ambayo ni chilled. Umenielewa? Kwa hiyo yeye ambaye hajakata ticket anahitajika kukata ticket kwa ajili ya kuwa part ya hili jambo. Ticket ni shilingi 30,000 tu, ambayo itakupa nafasi ya kuwepo katika sehemu hii ya kutengeneza historia, kuwepo na sisi Sema Africa na Super Luxury pamoja na Zanzibar Stand Up Comedy kutengeneza historia pamoja. Lakini hii itakuwa ni na mwendelezo. Mwendelezo utakuwaje? Sisi kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunafanya comedy kubwa ambazo zitakuwa zinafanya zile kushirikiana na wenzetu. Lengo ni nini? Lengo kuonesha ukubwa wetu ambao tuko nao. Lengo kukuza platform yetu. Na baadaye pia tuna surprise ya kuja kufanya hizi kutafuta hawa comedian ambao wanakuja. Kwa hiyo naamini kama Sema Africa mtatupa mashirikiano, Sema Africa Media mtatupa mashirikiano makubwa, tutafanya audition ya kutafuta ma comedian kwa sababu tumekuwa tayari tuna request nyingi tofauti tofauti, mimi nachekesha, mimi nachekesha, lakini kutokana na kitu ambacho tumekiandaa bado kuwapa platform hao watu. Tunawapa platform kwanza hao watu ambao tayari tushawaamini na washafanya kazi zao kwenye performance tofauti. Mfano kama mtu kama Bosco asha perform mpaka kwa Mheshimiwa Rais.
Right, ni kweli.
Tayari ameshafanya makubwa na wengine tayari ashafanya kwa viongozi.
Ibrahim Tayari yupo katika industry.
Ashafanya. You see that? Tumemleta sisi wenyewe kwenye industry na tayari anaenda kufanya makubwa. Kwa wewe ambaye unatazama kupitia Sema Africa Media, usikae mbali kwanza na platform zetu za Sema Africa Media, kwa sababu wao ni watu ambao pekee ambao watakuwa wanarusha hizi content zetu, lakini pia watatufuatilia sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tutakupa update. Kama unataka ticket, tucheki sisi. Wacheki Sema Africa Media, watakupa mwongozo. Ticket tumetoa simple kwanza kidogo tu. Hatujatoa ticket kama ile before. Tutaendelea kwa mwongozo. Tunatoa classic, watu tunataka idadi maalum. Kwa watu wasichelewe, kwa sababu kesho orodha tunaifunga mapema tu ya watu ambao tumepata. Na tayari kweli tunashukuru tiketi zimeenda alhamdulillah. Kwa hiyo kesho hapa patakuwa pana Hapatoshi yani.
Hapatoshi. Hatari.
Hatari. Watu watapendeza, watakula, wataenjoy, comedy zitafanyika.
Bane. Kwa kumalizia tu mimi niwaambie nilikuwa na Super hapa katika maeneo ya Luxury, sehemu ya kujidai, ipo maeneo ya Mpendae. Nikwambie tu kesho patakuwa na bonge la show siku ya tarehe 10 Jumamosi ya mwezi huu wa Januari mwaka 2026, na patakuwa na wasanii kutoka pande mbalimbali za Zanzibar mpaka maeneo ya kusini ya kujidai kwa mama Kizimkazi. Wasanii watakuwepo. Lengo na mazumuni uje uburudike, ucheke, ufurahi, lakini usisahau na kula pia. Ulikuwa na mimi Abdulrahman Makame, ukipenda ni Lil Bizo. Tukutane siku ya kesho, bye bye.